Ambaye amehudhuria kwenye mkutano wa shina. Yaani shina ni mkutano wa balozi wa nyumba kumi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tujue kutokea kwake. Kwanza tufahamu majina yake. Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Bartolomeo.
Sogea mbele kidogo.
Naitwa Joseph Bartolomeo.
Hivi tangia uwe katika hili eneo ushai kumuona mbunge au kiongozi yote mkubwa anakuja kutembelea kwenye shina lako?
Hapana, huyu Bwana Gwajima ndo wa kwanza na ameweza kutembelea maeneo yote ya mashina na kuangalia hali halisi ya maisha ya wananchi na wananchi wapiga kura. Kwa hiyo hali halisi ameiona vizuri.
Okay, sasa tunajua kwamba jimbo la Kawe muda mrefu lilikuwa limechukuliwa na upinzani, lakini tangia mheshimiwa mbunge ameingia ni mangapi ambao umeyashuhudia wewe yanafanyika?
Yapo mambo mengi, barabara, shule zimeongezeka, ustadi wa watoto wa ufundishaji umeongezeka tofauti na ilivyokuwa na wapinzani.
Ili eneo mwanzoni kwa kuna changamoto ya maji. Vipi hapa maeneo yenu maji yanatoka?
Changamoto ya maji ilikuwepo wakati kabla ya serikali haijatandaza mabomba. Baada ya kuingia mbunge Bwana Gwajima, maji yamesambaa kwa kila mwananchi anapata maji ya kutosha.
Kwa hiyo ina maana changamoto tena ya maji hapa hakuna.
Changamoto ya maji hakuna.
Na tukiachana hivyo pia vipi kwenye mashule zile changamoto kama vyumba vya madarasa vichache, labda shule hazipo kabisa, upande je wa afya ukoje?
Upande wa afya hospitali zimejengwa na shule zimejengwa, vyumba vimeongezeka na shule ya medium moja tumepata katika mtaa wa Madale na ufaulu nao umeongezeka.
Sawa basi, nikushukuru sana mheshimiwa, asante sana. Asante sana.
Nashukuru.
Okay, asante. Bana, huyu ni maoni ya mwananchi ambaye yeye ndo mkazi hapa maeneo kwenye mkutano ambao tunaona ni kikao cha shina, yani cha balozi wa nyumba kumi ambacho tumeweza kukiona hapa. Na kwa kuendelea na ziara hii, endelea kuwa na sisi mwanzo mwisho. Asante.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.